CCM oye! Ndugu zangu wana Makole, nasimama hapa mbele yenu kwanza kabisa kumwombea kura za ndio rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumchague tena awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kazi ya kuleta maendeleo ambayo amekwisha kuianza katika miaka mitano iliyopita aweze kuiendeleza. Na sisi Dodoma ni wanufaika wakubwa wa kazi nzuri ambayo rais anaifanya. Ndugu zangu wana Dodoma, naomba mjitokeze kwa wingi tarehe 28 tumpigie kura Rais Magufuli ili aendelee kuwa rais wetu, aendelee kufanya kazi za maendeleo. Na sisi wana Dodoma, Rais Magufuli ana mchango mkubwa sana. Niwaombe twendeni tukampe heshima tarehe 28 kwa kumpigia kura nyingi sana, ili ndugu zangu tuwe tumempa heshima rais wetu aendelee kututumikia. Najua Rais Magufuli atashinda, lakini hawezi kushinda bila mimi na wewe kwenda kupiga kura. Niwaombe ndugu zangu wa Makole, twendeni tukapige kura kumchagua Rais Magufuli. Ndugu zangu wa Makole, na mimi nawaomba kura tena. Niliwaomba mwaka 2015, nimekuja tena kuwaomba kura. Mnichague niwe mbunge wenu, niendeleze pale nilipoishia. Ndugu zangu wana Makole, mkinichagua kuwa mbunge ndani ya kata yenu nitafanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, nitaiboresha shule ya msingi Makole na kuijengea heshima, shule ambayo imebeba jina letu, ili shule ile ifanane na kata ya Makole. Nataka niwaahidi ndani ya muda mfupi mtaona mabadiliko makubwa shule ya msingi Makole. CCM oye! Nitaboresha miundombinu. Najua hii barabara hapa ya Durban ina changamoto kubwa, kule Makole lami imepita, lakini barabara za maeneo mengine bado yana changamoto. Na ndugu zangu, mimi ni mbunge ambaye nimemaliza muda wangu, iko mipango ambayo ilikuwa inaendelea, hivyo msije mkashangaa mkiona magreda yanaendelea kufanya kazi na wengine wasije kutafsiri tofauti, kwa sababu mimi ni mbunge ambaye niliacha mipango inaendelea, kwa kazi zitaendelea. CCM oye! La tatu kwenye kata yetu, ambayo mimi naishi kata hii, kata yetu haina shule ya sekondari. Tulikaa kuzungumza viongozi wa chama na diwani wetu mtarajiwa, tutaona namna ya kuweza kufanya litafutwe eneo ambalo litatusaidia tuanze zoezi hilo. Kwa kazi ambayo diwani ataifanya pamoja na viongozi wa chama ni kutafuta eneo ambalo tutaanza mchakato wake muda sio mrefu, kwa sababu ndugu zangu, kama nilivyowaambia, miaka yangu mitano ile nimeshapita kona nyingi sana, shapita milango mingi sana. Hivi sasa najua pa kupita, na katika miaka mitano inayokuja nitajenga shule za msingi na sekondari nyingi sana katika jimbo la Dodoma mjini. Hivyo imani yangu ni kwamba kwenye kata yetu ya Makole tukipata eneo baada ya mashauriano, kazi hii itafanyika. La nne, kilichagua kuwa mbunge, iko kazi ambayo nilikuwa nimeshaianza, nataka niikamilishe. Naona kuna mtu amekanyaga waya hapa. Ndugu zangu, wako wananchi ambao mlikuwa mmekaa nyumba 13 eneo la stand pale center, mlikuwa hamjapata uhakika wa jambo lenu. Ilikuwa ni swala la kulipwa fidia, lakini vile vile mlikuwa hamjarasimishiwa na kupimiwa. Ndugu zangu, tumeshauriana. Kazi ambayo nitaifanya ni kuhakikisha kwamba nashirikiana na jiji, wananchi wale nyumba 13 hivi sasa mtarasimishiwa na mtapimiwa na mtamilikishwa maeneo yenu, na haitakuwa tena swala la kupisha kwa ajili ya ujenzi wa stendi. Kwa nyumba zile, maeneo yale yatabaki wananchi wale 13, na mtarasimishiwa na mtapimiwa. CCM oye!
Kuna wananchi waliopisha uwanja wa ndege awamu ya kwanza 32 walilipwa na wakapewa viwanja mbadala. Awamu ya pili ni wananchi 57 wao hawajapata viwanja. Mwenyekiti wa chama na kamati ya siasa wamefanya kazi kubwa sana. Nataka niwashukuru. Ndugu Omari amefanya kazi kubwa sana na kamati yake. Iko sehemu tumelifikisha hili jambo. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie katika mipango tuliyoweka ambayo pia ofisi ya mkuu wa mkoa imeshirikishwa, tumelisukuma jambo hili tangu awali. Tumefikia hatua ndogo sana ambayo mkuu wa mkoa ameahidi mwenyewe ya kwamba atapata nafasi ya kuja kuzungumza na wananchi, lakini vile vile na kutoa mustakabali wa jambo hili ambalo kama ilivyokuwa awali hakuna mwananchi yoyote ambaye haki yake ya msingi itapotea. Makubaliano ni yale yale. Kwa wale wananchi 57 na wenyewe pia katika mpango wa vile viwanja vyao mbadala, na wananchi 71 awamu ya tatu ya uwanja wa ndege ambao na wenyewe hawajapata viwanja mbadala, na wenyewe tupo kwenye hatua hiyo hiyo ya mwisho, na jambo hili liko ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi hata mmoja ambaye alipisha uwanja wa ndege ambaye atapoteza haki yake ya kimsingi, na hasa katika swala la viwanja mbadala. Tumekubaliana na uongozi wa mkoa na wa jiji, wananchi wale wote ambao walipisha uwanja wa ndege watanufaika kwa kupata viwanja vyao mbadala kama ilivyokuwa makubaliano pale awali. Lakini na wananchi 79 ambao mmehakikiwa, mmethaminiwa na mlikuwa ndani ya mradi wa uwanja wa ndege, mmesubiri muda mrefu sana na mmeshindwa kuendeleza maeneo yenu kwa sababu mlielekezwa mwanzoni kwamba eneo lenu ni eneo la mradi wa uwanja wa ndege. Ndugu zangu, kabla ya mwezi wa 11 wananchi wote wa zile kaya 79 maelekezo yatatolewa na mtapata maelekezo sahihi kutoka serikalini ni nini kinafuata baada ya hapo. Lakini maelekezo ya kiserikali ambayo lazima yasemwe na serikali yatatolewa kabla ya mwezi wa 11 ili mwe mmefahamu nini kinaendelea baada ya kusubiri kwa miaka 4 kupisha ule mradi wa uwanja wa ndege. Wa mwisho, kuna wananchi ambao kwa miaka mingi sana mlikuwa mnapisha barabara hii kubwa ya pembezoni mwa uwanja wa ndege ya TANROADS. Mliambiwa msiendeleze. Wako baadhi ambao nyumba zilivunjwa kupisha ile barabara, lakini wako wengi sana ambao mpaka leo mmeshindwa kuendeleza maeneo yenu. Nimshukuru sana Mama Bura alipokuwa mbunge wa viti maalum, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kusema bungeni kwa nafasi yangu, yeye alikuwa akilisemea sana hili jambo. Ndugu zangu, na ninyi pia, baada ya sintofahamu ya miaka mingi, kama mbunge wenu nikiwa na Omari, tutakwenda kushirikiana na serikali kupitia TANROADS ili tupate uhakika wa nini kinafuata. Lakini mimi sitaki kuwasemea serikali, nafahamu nini kinafuata, lakini sisi tutafanya kazi ya kuwaleta wataalamu kutoka serikalini, watatupa majibu ambayo naamini itakuwa limemaliza swala hilo kwa muda wa miaka yote. Mambo haya yote ambayo nayasema hayatazidi mwezi wa 11 baada ya sisi kuapishwa. Kwa ndugu zangu, niwahakikishie wana Makole mliokuwa na changamoto hiyo kubwa, jambo hili litawezekana kupitia sisi viongozi watatu, kwa maana ya mimi mbunge wa CCM, diwani wa CCM na Rais Magufuli wa CCM. Ndugu zangu wa Makole wa mwisho, mimi nakaa kata hii, natokea kata ya Makole, nafahamu mazingira yetu na ndio kata yangu ambayo naishi. Nataka niwaambie, siku zote kiongozi wanapimwa kwa kule anapotoka. Ndugu zangu, katika miaka yangu mingine mitano ya ubunge nikiwa kama mkazi mwenzenu wa Makole, nataka nilinde heshima ya Makole, tuipaishe Makole, Makole iwe bora, Makole ing'are zaidi. Kwa naombeni kura kwa miaka 5 inayokuja ili niyafanye haya kwa umahiri na ustadi mkubwa sana.